Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya salatul maqbula, nyuma tulieleza nisyan suratul Fatiha wa asnafihi, kusahau kusoma suratul Fatiha, njia ambazo kama mtu anasahau kusoma suratul Fatiha, nyuma tulieleza. Bado hatukumaliza mlango huu wa kusahau suratul Fatiha. Leo pia nayo tutagusia hiyo hiyo, idha nasiya al-imamu qira'at al-Fatihati fi salati al-jariya. Je, imam akisahau kusoma suratul Fatiha ndani ya swala zile ambazo kwamba zinasomewa kwa sauti, kama salatul maghribi rakaa mbili ya kwanza, salatul isha rakaa mbili ya kwanza na salatul fajri, imam amesahau kusoma suratul Fatiha, kaan istaftaha wa qaraa suratan, kama yeye imam alisoma dua listiftah baada ya kupiga takbira Allahu akbar, baada ya kusema Allahu akbar akasoma dua listiftahi, moja kati ya zile dua tulizieleza hapo nyuma, alafu akasoma sura nyingine akaruka suratul Fatiha hapo, au qaraaha, au amesoma hiyo suratul Fatiha lakini sirran, lakini amesoma haijasikika, yeye amesoma kimya kimya, maamuma hawakuwa ni wenye kusikia. Madha ala almamumina fi'luhu, hao maamuma watahitajika kufanya nini hao? La shaka anna qira'at al-Fatihati ruknun fi salati ala al-imami wal-munfarid, hakuna shaka, hakuna kipingamizi, ulama wote wamekubaliana juu ya unguzo wa suratul Fatiha juu ya imam na yule ambao kwamba anayeswali peke yake. Wal ikhtilafu fihi, ulama wametofautiana juu ya rukni ya suratul Fatiha ala al-ma'mumi, juu ya maamuma ambao kwamba anayeswalishwa. Je, hii kusoma suratul Fatiha kwake yeye ni nguzo ama si nguzo? Hapo ulama ndio wametofautiana, kama qulna sabiqan, jinsi tulivyoeleza hapo nyuma. Idha nasiyaha yajibu alayhi tadaruku, imam sasa huyu atakaposahau kusoma suratul Fatiha, ulazima ambao kwamba inahitajika kwake yeye atadaruku, ni lazima aipatilize hii suratul Fatiha asome faura tadhakurihi, pale ambapo kwamba atakayekumbuka, pale ambapo kwamba atakayekumbuka yeye hajasoma suratul Fatiha ndani ya hiyo rakaa fulani, ni lazima yeye aiharakishe kuweza kuirudia hiyo suratul Fatiha, iwapo yeye hajatoka katika hiyo rakaa moja ambayo kwamba yeye aliyesahau suratul Fatiha ndani yake, jinsi tulivyoeleza hapo nyuma. Mfano, amesahau suratul Fatiha, ameikumbuka kama hajasoma, ako ndani ya rukuu. Sharia jinsi tulivyosema hapo nyuma, anarudi ili aweze kusoma hiyo suratul Fatiha. Au yati birakaatin kama sabaqna bayanuha min qabl, au imamu huyu anahitajika awe ni mwenye kuleta rakaa moja mzima, jinsi tulivyoeleza pia nayo nyuma. Iwapo hajaikumbuka ndani ya hiyo rakaa ambayo kwamba anaiswali, akaikumbuka hajasoma suratul Fatiha ndani ya rakaa nyingine, hapo sharia inamwambia yeye aweze kuongeza rakaa moja, kwa sababu ile rakaa ambayo kwamba yeye hajasoma suratul Fatiha hiyo itakuwa laghat, imeenda patupu. Imma al-israru bilqiraati fi mawdhi'ihi, ama huko kusoma kimya kimya sehemu ambayo kwamba inafaa kusomewa kwa kimya kimya, kama rakaa moja ya mwisho wa salatul maghribi, rakaa mbili ya mwisho wa salatul ishai, ndani ya salatu dhuhuri rakaa zote nne, ndani ya salatul asri rakaa zote nne. Hapo kusoma kwa hiyo bila sauti, waljahru bilqiraati fi mawdhi'ihi, na kusoma kwa sauti katika zile swala ambazo kwamba zinasomewa na sauti, raka mbili ya salatul maghribi ya kwanza, raka mbili ya kwanza ya salatul ishai, na hiyo raka mbili ya salatul fajri. Ile kusoma na sauti, kutosoma na sauti na kusoma kwa sauti sehemu zake, hayo yote mina sunna walaysa min alwajib, yote ni miongoni mwa sunna, sio lazima. Hiyo kusoma bila sauti katika swala ya dhuhur, katika swala ya asr, raka mbili ya mwisho wa salatul ishai, raka moja ya mwisho wa salatul maghribi, hiyo kutosoma na sauti, hiyo yote ni sunna. Na kusoma na sauti ndani ya zile swala ambazo kwamba zinasomewa na sauti, hiyo yote ni sunna, sio wajib. Lakini pamoja na hii ni sunna, kusoma na sauti na kutosoma na sauti, pamoja na ya kuwa ni sunna, la yambaghi lilinsani, haitakikani kwa mwanadamu mukhalafatu hadhihi sunna, kuenda kinyume na hii sunna, yani kuacha hii sunna haitajiki. Lakin lau saha al-insan, lakini mwanadamu iwapo akasahau fi salati leili, katika swala ya usiku mathalan, kwa mfano, wa qaraa min al-fatihati ma qara, na akasoma katika suratul Fatiha kile ambacho kwamba aliyosoma, lakini sirran, hakutoa sauti. Swala yenyewe ni sala ya usiku, kama mfano maghrib ama ishai ama fajri, akasoma lakini amasoma kwa njia ya siri aya kadhaa, nasian, kwa njia ya kusahau, kama alikuwa anafaa kutoa sauti. Thumma dhakara fi athnaiha, alafu katikati alipofika akakumbuka, kumbe mimi naistahiki kutoa sauti hapa. Fa innahu lahu an yuidaha min awwaliha jaran, hapo akona uwezo wa kuanza hiyo suratul Fatiha mwanzo tena, tadarukan lisunna, ili aweze kuipata ile sunna ambayo kwamba inahitajika katika sharia. Wala siyama khasa khasa idha kana fi dhalika izalatan litashwish alladhi qad yahsulu min aljamaati, wakati ambao kwamba inahitajika tena ni muhimu zaidi ili aweze akairudia ile suratul Fatiha kwa mwanzo wake, ni pale ambapo kwamba yeye akirudi kusoma hiyo suratul Fatiha itaondoa ile ushawishi ambao kwamba inapatikana kwa jamaa ambao kwamba wenye kumfuata yeye. Walahu an yabda min hini dhakara, na hivyo hivyo pia naye ataruhusiwa aendelee penye ambapo kwamba ameikumbuka hiyo kusoma suratul Fatiha kwa sauti. Famathalan, kwa mfano imam amepiga takbira Allahu akbar katika salatul maghrib, akasoma dua listiftah, sababu haitolewi kwa sauti, akaanza kusoma suratul Fatiha lakini hajatoa sauti, akaendelea tu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin bila sauti. Akikumbuka ako iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akakumbuka mimi niko katika salatul maghrib na istahiki kusoma kwa sauti, ama maamuma ambao kwamba waliokuwa nyuma yake wakamkumbusha, hapo ndipo amekumbuka anastahili kusoma hii suratul Fatiha kwa sauti. Huyu sasa wakati huo tunamwambia falahu an yaqraa, ako na uwezo wa kuiendelea kuanzia pale ambapo kwamba yeye ako iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndio ameikumbuka, anafaa kuitoa sauti ihdina siratal mustaqim, amalizie. Walahu an yuida min awwal al-Fatiha, na hivyo hivyo ako na uwezo wa kuanza mwanzo wa suratul Fatiha, yote mbili ako na uwezo wa kufanya, lakini muhimu zaidi ni yeye aanze tena suratul Fatiha mwanzo, kwa sababu kuondosha ile ushawishi ambao kwamba inayopatikana kwa hiyo jamaa. Hata hivyo hivyo pengine ameikumbuka yeye anafaa kusoma hii suratul Fatiha kwa sauti, yeye ako wala dhalin, anaimalizia hapo. Tunamwambia khiari yote, uzuri aanze hiyo suratul Fatiha ili iondoshe ile ushawishi kwa hii jamaa ambao kwamba wenye kumfuata. Na hivyo hivyo anaruhusiwa, ako na uwezo ya kuanza sura nyingine, hii kuskule kusoma kwa siri itakuwa ni yenye kumtoshea. Wa bilaksi, hivyo hivyo hii tuliyoeleza ni kwa sauti, hata hivyo hivyo bila sauti. Pengine yeye ako katika salatul dhuhuri akaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin kwa sauti, na swala hii alikuwa anastahili kusoma bila sauti. Maamuma akamkumbusha au yeye mwenyewe akakumbuka, hukumu ni hivyo hivyo tuliyoeleza hapo nyuma, anastahiki awe ni mwenye kunyamazia hapo hapo aendelee, au awe ni mwenye kuanza ili aweze kupata ile sunna ambazo kwamba zimewekwa na sharia. Wa ala alma'mumi mutaba'atuhu, juu ya maamuma ambao kwamba anayefuata huyu imamu ni lazima awe ni mwenye kumfuata imamu wake, baada tashihihi bitasbihi, baada ya kumrekebisha imamu wake kwa kumwambia subhanallah subhanallah maratan au marataini, ajaribu kumwambia subhanallah mara moja au mara mbili, ni alafu awe ni mwenye kumfuata. Sahaha am la, awe imam amejikumbuka akarudi akafanya venye ambapo kwamba inahitajika, au hajarudi akaendelea venye ambapo kwamba yako akamaliza suratul Fatiha bila sauti, na yeye anaswali salatul maghribi.
Akaendelea kusoma kwa sauti, ako katika salatu dhuhuri, maamuma amemkumbusha imam akakumbuka au hajakumbuka, ulazima maamuma ni kumfuata huyu imamu wake. Wala yajuzu lahu istimraru fi tanbihihi, hapo haitajiki maamuma aendelee kumkumbusha huyu imamu wake kwa kumwambia subhanallah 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 kwa mara nyingi, bal alayhi an yukammila salatahu, chenye ambao kwamba inahitajika kwa huyu maamuma ili aweze akakamilisha sala yake ma imamihi, pamoja na imamu wake, bihuduin, kwa taratibu kabisa. Liannahu matlubun biqiraati alfatihati linafsihi, sababu chenye ambao kwamba inahitajika kwake yeye maamuma ni yeye asome hiyo suratul Fatiha. Walimamu yatahamalu masuliyatahu, na huko imam atajibebea mzigo wake yeye mwenyewe, akhtaahu, ile kosa ambayo kwamba aliyokosea imam atajibebea yeye, hatakuwa ni mwenye kulazimika kumkumbusha mara nyingi imam mpaka awe ni mwenye kukumbuka. Anafaa kukumbusha mara moja au mara mbili, itakuwa ni yenye kutoshea. Wala yutlabu alaihim sujudu sahwi baadaha, na hapo pia nao kwa ao hawatohitajika kusujudu sijatu sahwi baada ya kumaliza swala yao. Amma alma'mum nasiya alfatiha, amma ma'muma amesahau suratul Fatiha ile tuliyoeleza hapo nyuma, imama amesahau suratul Fatiha, au yule ambao kwamba anayeswali peke yake amesahau suratul Fatiha, hayo ambayo kwamba tuliyotangulia. Sasa je, maamuma ambao kwamba anafuata imam ndio ameisahau kusoma suratul Fatiha? Qad sabaqa qawluna anna ar-rajih qira'atu al-Fatihati wajibatun ala al-ma'mumi. Nyuma tulieleza kwa kuwa kauli ambayo kwamba yenye kutegemeka, ambayo kwamba iliyokuwa na uzito kwa huyu maamuma ni jukumu yake kusoma suratul Fatiha hata yeye. Wa binaan ala dhalik, kwa kutegemea zile dalili ambazo kwamba nyuma tuliotoa ulazima wa maamuma wa kusoma suratul Fatiha. Fa idha nasiya al-ma'mumu an yaqra al-Fatiha, iwapo huyu maamuma akasahau kusoma suratul Fatiha fi ihda rakaat, moja kati ya zile rakaa ambazo kwamba atakaziswali, fa inna hadhihi rakaa talghu, hakika hii rakaa ambayo kwamba yeye amesahau kusoma suratul Fatiha, hiyo rakaa itakuwa ni yenye kupotea, haitokuwa ni yenye kuhesabiwa yeye. Wayati badalaha rak'atan, na hapo atahitajika kuleta rakaa moja mzima baada salami imam, baada ya imam kupiga salamu. Imam akimaliza swala yake akipiga assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, juu ya huyu maamuma asimame ili aweze akaileta hiyo rakaa ambayo kwamba alisahau ndani yake suratul Fatiha. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kutegemea hadithi ya Rasul sallallahu alayhi wasallam inayosema la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hana swala yule ambayo kwamba hajasoma suratul Fatiha. Waliqaulihi, na katika neno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu salatin la yuqra'u fiha bi ummi alquran fahiya khudajun thalatha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila swala ambayo kwamba haijasomewa ndani yake suratul Fatiha, hakika hii swala ni nusu ghairu tamamin, haikuwa ni yenye kutimia. Kwa dalili hiyo na mingineo ambayo kwamba nyuma tulifanikiwa kuieleza na ambayo kwamba zingine hatukuzieleza, kwa maamuma ni jukumu yake pia naye awe ni mwenye kusoma suratul Fatiha. Iwapo akisahau na akakumbuka, atahitajika awe ni mwenye kuirudia ile rakaa baada ya imam kupiga salamu. Wa in ta'ammada batalat salatuhu, na hii kumwambia yeye arudie rakaa moja swala yake haitoharibika, ni kwa kuwa yeye amesahau hiyo suratul Fatiha. Lakini akikusudia kuacha hiyo suratul Fatiha, batalat salatuhu, swala yake itakuwa ni yenye kuharibika, atahitajika awe ni mwenye kuanza swala yake upya. Tayib, idha lam yatadhakkar al-insanu qira'at al-Fatiha ay lam yakun hadiran, iwapo mwanadamu hakumbuki kama amesoma suratul Fatiha, yani yeye ako katika swala lakini hakumbuki kama amesoma, yani yeye amechanganyikiwa, nimesoma ama sijasoma. Hapo lam yakun hadir, yani akili yake haikuwa ni yenye kuwa ndani ya hiyo swala. Fahal yuiduha, je, sharia inamwambia ni lazima airudie hiyo suratul Fatiha? Waqad intaha minha mathalan, Pengine yeye ameshamalizana, yani amevuka nafasi ya suratul Fatiha. Aljawab, hapo jawabu tunamwambia la yuiduha, hatakuwa ni mwenye kurudisha hiyo kusoma suratul Fatiha. Mithalu dhalik, mfano wake, mtu amefunga swala yake akasoma dua ulistiftah, akasoma suratul Fatiha, akasoma sura, akiwa ndani ya hiyo sura ama ako ndani ya hiyo suratul Fatiha akakumbuka, akijikuta yeye ako ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, hapo ndipo ako akili ikarudi, hii sura mimi nimeanza mwanzo, ama hapo ndipo penye ambapo kwamba mimi nimeanzia ya kumbuki kama hii suratul Fatiha alianza mwanzo, ama hapo ndipo kwamba ghairul maghdubi ndio penye ambapo kwamba ameianzia, hakumbuki wakati hiyo. Au akaikumbuka ako ndani ya sura, pengine ameanza tabbat yada abi lahabin wa tabba, akakumbuka mimi nimesoma suratul Fatiha kweli ama sijasoma, ako na shaka. Au ako fi jidiha hablum min masad, hapo akakumbuka mimi nimesoma suratul Fatiha kweli ama sijasoma, shaka ikaanza kumwingia. Wakati hiyo ndio tunamwambia la yuiduha liannahu law faala fataha shaitanu alayhi baba alwasawisi. Huyu tunamwambia hafai kuirudia hiyo suratul Fatiha kwa kuisoma tena, sababu law faala, laiti akifanya hivyo itakuwa fataha shaitanu alayhi baba alwasawisi, itakuwa shaitani amepata njia ya kumfungulia mlango wa waswasi, atakuwa anadumu na ile waswasi yake kila siku. Fil fatihati, akiwa ndani ya hiyo suratul Fatiha shaitani ndio ataweza kumletea waswasi hizo. Wa fi rukui, akiwa ndani ya rukuu. Wa fi sujudi, ndani ya sijida. Wa fil qu'udi, akiketi. Yote shaitani atakuwa ni yenye kumweka waswasi kama hiyo. Shaitanu yahjumu bani adama aadhana Allahu minhu, shaitani atakuwa ni mwenye kumpiga vita mwanadamu kwa njia hizo. Atakapokuwa anaambiwa kwa rudia, basi shaitani atakuwa ni mwenye kupata nafasi kabisa ya kuweza kumpiga vita. Ndani ya suratul Fatiha atamwekea shaka, amesoma hajasoma, amerukuu, atakuwa anawekewa shaka, je, mimi nimerukuu sijarukuu? Atakapokuwa amesujudu anawekwa shaka, je, mimi nimesujudu mara mbili ama ni mara moja? Ndani ya kukaa kwake atakuwa ni mwenye kuwekewa shaka, je, mimi nimekaa tahiyatu ya kwanza ama sijakaa? Hiyo yote shetani atakuwa ni mwenye kupata nafasi kama hiyo ya kuweza kumshambulia mtu kama hiyo. Wa fi kulli hal, katika njia yote ndani ya ibada ya mja shetani atakuwa ni mwenye kupata nafasi kama hiyo. Kwa sababu hiyo anaambiwa kwa kuwa asiwe ni mwenye kurudia, aichukulie kana kwamba atakuwa amesoma. Walakin pamoja na ya kuwa shaitani atapata nafasi ya kumsumbua huyu mtu na asirudie kile ambacho kwamba amesahauzishwa na shaitani kama hiyo, yanbaghi alhirsu ala hudhuri alqalbi fi salati, inahitajika kwa yule ambaye kwamba anayeswali awe ni mwenye kupapia katika kuhudhurisha moyo wake ndani ya swala, aiweke akili yake ndani ya swala, asiwe ni mwenye kuitoa nje na swala. Ama almurad bin nisyan, ama yale ambayo kwamba tumeeleza hapo nyuma, kusahau. Mtu amesahau suratul Fatiha sehemu fulani, tukamwambia airudie, awe ni mwenye kuongeza rakaa kama amesahau. Hiyo yote ambayo kwamba tulikuwa tunaieleza, yani maana ya kusahau ambayo kwamba tulikuwa tunapendelea, huwa nisyanul haqiqi, kule kusahau kiuhakika, kiuhalisia. Watadhakuri baadaha, na kukumbuka baada ya kusahau ya kuwa saa zile mimi nimesahau kweli na nikakumbuka kweli sijasoma, hapo ikawa ni yenye kuhitajika mimi niweze kuirudia ile suratul Fatiha ama kuiongeza rakaa iwapo itakuwa ni yenye kunipita. Ama alwasawis, ama hizi waswasi ambao kwamba nimesoma sijasoma, nimesoma sijasoma, waswasi kama hiyo, fatraha, itupilie mbali, wala taltafit ilayhi, na usiangalie wasiwasi kama hiyo. Lianna al-a'zam ma yanbaghi at-tawqi alwasawisi, sababu kile ambacho kwamba kikubwa kinachohitajika kwa yule ambaye kwamba anaifanya ibada aifanye, at-tawqi ni kujiweka mbali na wasawisi ya sheitani, waswasi za sheitani. Fa innaha tuladu kashararatin saghira, sababu ile waswasi itaanza ikiwa kidogo kabisa. Lakini idha stajaba al-insanu fa innaha takunu naran mudhriman la yatfi'uha shay, na mwanadamu hiyo wasiwasi kidogo kidogo atakapoifuata Nimesoma sijasoma? Wacha nirudie tu. Kwa hali hiyo mwanadamu atakapokuwa ni mwenye kuifata na kuitekeleza mara nyingine juu ya hiyo wasiwasi ambayo kwamba aliyokuwa nayo, wakati hiyo itakuwa kwake yeye ni moto ambao kwamba itakosa kitu cha kuizima moto kama huo. Sababu hiyo tunamwambia huyo mtu, wachana na wasiwasi kama hizo, tupilia mbali wasiwasi kama hiyo, uwe ni mwenye kuwa na itminan. Sheitani akikwambia hujasoma, mwambie nimesoma. Ufai kuongea tu na sauti, lakini kwa moyo wako wewe jijazie, nimesoma sijasoma? Nimesoma. Tupilia mbali ile wasiwasi ya shetani, ili swala yako ikuwe ni yenye kutimia na wasiwasi isiwe ni yenye kujirudia rudia kwako wewe. Insha Allah tutakuwa ni wenye kuikomea hapo. Katika makta itakayokuja tutakuja kuigusia lahnul fatihati, mtu kusoma kimakosa makosa suratul Fatiha, salatul ummiyi, yule ambaye kwamba hajui kusoma suratul Fatiha swala yake itakuwa namna gani? Qira'atul mashru'i fi ghairi mawdu'ihi, kusoma kitu ambacho kwamba iko tu ndani ya swala lakini ukaipeleka penye ambapo kwamba sipo. Kama mfano unaanza kusoma atahiyatu ndani ya suratul Fatiha, baada ya kusoma dua ulistiftah unaanzana na atahiyatu. Katika hali kama hiyo, ama unaanza kusoma sura nyingine kabla ya suratul Fatiha na mengineyo ambayo kwamba tutakayekuja kuyagusa. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.